Cha wiki ya wananchi, nikiwa na maana ya kwamba Yanga Day ni leo dhahiri bin shahiri tarehe 9 mwezi wa 8 2026. Uchebe mapema ndani ya viunga vya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Heri lakini
Konki, konki, konki master konki, acha tamaa. Vitu vidogo hivyo vitakuponza. Acha tamaa. Haya ndio maua yaliyopo Yanga. Ngoja nikuitie. Sawa mama. Njoo, njoo msalimie huyu.
samani, njoo kidogo. Mambo
Mambo.
Poa.
zima,
Uko poa?
Mhm.
afya kabisa.
Umeona hadi mwandishi anaanza kuchanganyikiwa, interview haelewi.
Hebu niache.
Sikiliza kwanza.
Mhm.
Mwambie neno moja. Yanga.
Bingwa.
Yanga.
Bingwa.
Simuona vitu vizuri kama hivi.
Ni kawaida miaka 10 mfululizo.
Njoo mama, njoo. Njoo. Una haraka nini? Kula mtulizo hapa. Uchebe.
I love you Uchebe.
Uchebe mmoja tu.
Uchebe mmoja tu.
Wengine wote wanakopi tu.
Mapigo ya moyo yanagonga.
Ah, tuachie sisi. Sawa.
Basi kaka,
Wenye flat tuta enjoy vitu kama hivyo.
ngoja nifanye kazi yangu ile nileta uwanjani. Bwana niambie bwana, kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans, uzi mnene, Uchebe pub umetamalaki.
Yes, of course. Nimevaa uzi ambao kwa dunia ya leo au karne ya leo tukizungumza msimu mpya 2026-27, uzi ambao nimeuvaa mimi ndo uzi huo huo, matirio yake kinatofautisha tu ni jina la klabu. Sisi tunaitwa Yanga, umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Wale wenzetu wanaitwa Chelsea. Uzi ni utofauti ni klabu tu, wale ni Chelsea, sisi ni Yanga, umenielewa?
Kuelewa vizuri Uchebe.
Kwa hiyo uzi niliovaa hapa nanukia England mtupu. England nanukia England mtupu.
Uzi uliovaa hapo.
England baba mtupu. England mtupu. Umeona?
Tamasha la leo pasina shaka na jana tamasha utakuwa umeliona tamasha la jana.
Jana kulikuwa na ka kitchen party. Leo ndo tunafanya harusi. Umenielewa? Na siku zote harusi inaandaliwa na mwanaume. Kitchen party inaandaliwa na nani? Na siku zote kwenye maisha yako ukijenga nyumba, anayetangulia kwenda kufanya usafi ni nani?
Nikijenga nyumba
Anayeenda kufanya usafi ni nani?
kwa maana ya chambo.
Hey, baba nani?
Chambo ni mwanamke.
Hey, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana anakuambia jambo lolote anatangulia mwanamke, anafuata mwanaume. Mwanaume ndo anakuja sasa kuangalia mwanamke, umependekeza kitanda kikae hivi. Naona kwa maoni yangu hapa kuna kabati, hapa kuna nini na nini, mpangilio ukae hivi mama. Umenielewa?
Kuelewa vizuri Uchebe.
Kwa leo ndo tunaenda kuonyesha mwanaume nimefanya kazi ndani ya miaka 91. Yaani tuna miaka 91 kwenye football, zaidi ya miaka ya uhuru wa nchi hii. Sisi tuko kwenye football. Kwa hiyo tunaenda kudhihirisha umma kwa wapenda michezo kwamba ni namna gani tamasha linatakiwa liwe.
Jana lakini mlisikia hotuba ya tajiri wa upinzani?
Ya kitapeli ile. Tunaanzia hapa.
Eh?
Ya kitapeli ile.
Yaani unasema nini ya kitapeli?
Ngoja nikwambie jambo moja. Mimi mwenyewe nasomesha watoto. So nasomesha mtoto. Nasomesha watoto. Ada nalipa benki.
Ada unalipa?
Nalipa benki.
Twende kwa hoja lakini.
Umenielewa?
Huenda tajiri akawa na hoja pia na mimi nakusikiliza hoja zako.
Mimi ada nalipa. Nikienda shuleni siwezi kwenda kuambia walimu kwamba hela ya ada ya mwanangu iko benki kwenye akaunti yangu. Ndio niseme ipo kwenye benki ya nini?
Ya shule.
Ya shule.
Utahitaji tu kupewa release
Risiti hii hapa Kwa hiyo kama yule tajiri kweli ilitakiwa aseme mimi malipo nimeshafanya benki, risiti hii hapa.
ya malipo. Ni swala la 6
Hey. Kwa hiyo nyinyi kilichobaki sasa hivi ni kuhakikisha mtoto wetu anapata elimu bora. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuseme masuala kwamba hela iko benki wametupiga. Mwanangu wa faida ni umeiona hiyo? Shalulile namba ngapi?
13.
Namba ngapi?
13.
13. Mmemwona huyu mwamba?
Namuona mwamba.
Mmemwona? Kwanza amejichora, kwanza ni design, ni mbunifu. Yanga bwana, tuna watu wabunifu. Umeelewa? Angalia jezi niliyovaa. Amechukua matirio hayo hayo ameyapesti hapa. Mmemwona? Alafu ameiandika vizuri kabisa. Amemwandika bosi wetu GSM, ameweka logo ya Yanga. Umeona? Bro. Safi. Naamini uondoki bure hapo uwanjani leo.
Sawa. Yanga bingwa.
Uondoki?
Yanga bingwa.
Umesikia? Tuna jeuri.
Yanga bingwa.
Tuna jeuri.
Yanga bingwa.
Rudia tena.
Zanzibar, Zanzibar wajiandae, wajiandae Zanzibar tarehe 12. Zanzibar tunakutana Zanzibar mapema tu pale Zanzibar, uwanja ule ule ukimbia wao, lakini sisi tunakutana nao tena pale pale Zanzibar. Nishamaliza.
Zanzibar ni yetu na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Zanzibar ni yetu na tunatamba nayo. Alama tatu.
Peter Shalulile anapiga hat-trick Zanzibar. Hat-trick Zanzibar.
Jeuri.
Nishawaambia.
Hat-trick Zanzibar.
Bro, ngoja kwanza niwaambie. Unajua kuna kitu kimoja. Wanasema Shalulile ni mzee. Umenielewa? Shalulile mwanaume mwenye pesa, ngoja sikiliza.
Sasa hamfikii Dumbia.
Mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye mafanikio hajawahi zeeka. Umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Leo hii Shalulile ana medali ya CAF ya kubeba ubingwa. Uongo kweli?
Sawa?
Klabu bingwa. Ana medali ya CAF ya kombe la shirikisho. Uongo kweli? Leo hii tunavyozungumza masuala ya fainali, umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Shalulile kwake ni stori za nyumbani. Leo tunakuja kuzungumza kwamba ni mzee. Messi amecheza fainali ya World Cup akiwa na umri gani?
Mzee.
Ana miaka mingapi?
Tayari umri umeshaenda.
39. Sema 39.
39.
Messi na Chama wanapishana nini?
Messi?
Na Chama.
Messi mkubwa kuliko Chama. Ila mimi jana kimenishangaza kitu. Subiri.
Subiri, subiri, subiri.
Jana mimi nimeshangazwa na kitu. Unajua kipindi cha pili nilikuwa namuona Clatous Chota Chama alivyokuwa anafanya. Alikuwa anafanya kama Chama ambaye amesajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Au ni kwa sababu Okwi, Boko na Kagere walikuwa jukwani kule.
Narudia tena bro. Naomba unielewe.
Ule ubinafsi.
Blaza, blaza, unavyomuona Chama pale kajitutumua mpaka mwisho jana.
Ule ubinafsi.
Ele yote kamaliza pale. Na anachotaka kudefend bado siku ngapi za dirisha la usajili?
Zimebaki sita, almost karibia 7.
Siku 6. Kama 7 6. Umenielewa? Angesingejitutumua jana. Huoni kama angeenda kutemwa?
Tayari alishaongeza mkataba?
Sikiliza. Kwani ameongeza mkataba dirisha limefungwa?
Bado
Sasa naweza akamwambia bwana, mimi kule sijapeleka vibali vyako. Mimi na wewe naomba tumalizane, nimeona sio. Dili lifie. Nimeona kuna mwenzio. Umenielewa?
kuna mtu
Kuna mtu. Sasa nini ambacho kingefanyika? Sasa lazima ajitutumue. Kwa Chama jana kajitutumua kwa uwezo wake. Sio amecheza mpira wa malengo. Chama sasa hivi hachezi mpira wa malengo. Ni mpira wa kujitutumua. Sisi tumeelewana.
kuelewa hapo Uchebe.
Sasa leo ndio maana nakwambia Messi kacheza na uzee wake kombe la dunia, ana miaka 39.
Ndio.
Bwana.
Chama ana miaka 39, mwakani anakamilisha 40. Umeelewa? Mwaka huu kwanza mwezi wa 10 anakamilisha 40.
40.
Umenielewa? Anakamilisha 40 hiyo.
Pamoja na Messi.
Sasa hebu niambie, Messi mwenzie kacheza kombe la dunia finali. Chama atacheza lini kombe la dunia finali?
Bwana nimalize na hili hapa. Surprise ya namna gani haswa mnaisubiri leo? Hususan kabisa ziko taarifa zinasemekana ya kwamba namba 6 itatambulishwa hii leo. Namba 6 huyo ni
Yes. Huo ndio uhalisia. Tunaye na tunatamba naye. Alifanya makubwa na anarudi kufanya makubwa tena.
Makubwa zaidi.
Na anatamani kucheza na Starboy kutoka Uganda, Allan Okello. Sema Allan Okello. Allan Okello akicheza na mwamba moja, akiona yeye amepumzika, basi anaingia Fei Toto, Feila sufuri. Sema Feila sufuri. GSM, GSM, GSM.
GSM, GSM.
Hicho ndio kipenzi chake Faisali na GSM. Ni baba wewe, baba sema mwenyewe.
Baba mmoja mama mmoja. Baba mmoja mama mmoja.
Faisali na GSM
Baba mmoja mama mmoja.
leo ndo hiyo surprise.
Watu wanatafuta hela namna ya kutoa benki, sisi namna ya kumtambulisha Faisal.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Asante.